Anaibisha tumekaa pale. Nyasi za uwanja wa Majaliwa leo zitawaka moto zikikutana na timu mbili za ligi kuu bara zinazojuana vilivyo, Namungo dhidi ya Yanga, ukiwa ni mchezo wenye rekodi, visasi na matokeo yasiyotarajiwa kubamizana. Wanasema anaibisha niko pale, twende Majaliwa. Huu utakuwa mchezo wa kwanza Yanga kucheza usiku kwenye dimba la Majaliwa kuanzia uwanja huo ulipowekwa taa. Pia unakuwa mchezo wa pili Yanga kucheza baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu. Yanga amezoea kucheza usiku lakini kwa Mkapa na mara chache pale kwenye uwanja wa Chamazi. Lakini leo wanakutana na hali ya hewa tofauti kabisa wakiwa Ruangwa mkoani Lindi katika mchezo wa kumaliza mzunguko wa kwanza wa ligi hiyo. Ni mechi haswa. Takwimu zinaonyesha kuwa Yanga amekuwa na wakati mgumu kila anapokutana na Namungo, labda kuliko anapokutana na timu nyingine yoyote ile kwenye ligi kuu bara. Katika michezo sita ambayo amekutana Yanga, wamefanikiwa kushinda mmoja tu, jambo ambalo linawafanya leo wakune kichwa haswa kuhakikisha wanapata ushindi. Katika michezo hiyo Yanga amepata ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa Aprili 23 mwaka huu, ukiwa ndio ushindi pekee ambao wameupata kwenye michezo hiyo sita. Michezo mingine ilikuwa hivi: Namungo alitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Yanga, huu ukiwa umepigwa Machi 15, 2020. Juni 24, 2020 Yanga alitoka sare mabao 2-2 dhidi ya Namungo. Mechi nyingine ilikuwa ni Novemba 22, 2020 ambayo ilimalizika kwa sare bao 1-1, huku Mei 15, 2021 mechi ilimalizika kwa suluhu Namungo akiwa nyumbani, na mechi nyingine ya sare ilikuwa ni Novemba 20, 2021. Yanga akiwa ugenini waliambulia sare ya bao 1-1. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa Yanga leo wanakwenda kukutana na kigingi kikubwa kwenye ligi msimu huu kutokana na aina ya mastaa ambao wapo kwenye kikosi cha Namungo, pamoja na wachezaji wengine kuwa bora, lakini Yanga anatakiwa kuwachunga zaidi Lucas Kikoti, Shiza Kichuya na Reliants Lusajo mwenye mabao 6 msimu huu kwenye ligi. Pia kocha Dennis Kitambi atakuwa kwenye benchi kwa mara ya kwanza akiwa mmoja wa wasaidizi kwenye kikosi cha Namungo baada ya kuachana na Fountain Gate. Pamoja na kwamba Yanga amekuwa bora ugenini, lakini kwenye mchezo huu wanaonekana kuwa wanatakiwa kufanya kazi kubwa sana tofauti na michezo ambayo amecheza kutokana na historia ya timu hizi mbili. Takwimu zinaonyesha kuwa Yanga imefanikiwa kufanya vizuri kwenye michezo sita aliyocheza dhidi ya timu kubwa za Simba na Azam kuliko hata ile ambayo imekutana na Namungo, hali ambayo inaendelea kuleta hofu kubwa. Katika michezo sita iliyopita ambayo Yanga wamecheza na Azam, wameshinda michezo mitatu, sare mbili na kupoteza mmoja dhidi ya Simba. Yanga ameshinda michezo miwili kati ya sita na kutoka sare minne. Hali inaonyesha kuwa Yanga anaonekana ni bora kukutana na Simba na Yanga kuliko kukutana na Namungo. Yanga amekuwa bora msimu huu akiwa amepoteza mchezo mmoja tu walipochapwa na Ihefu mabao 2-1, lakini kwenye michezo 14 ambayo amecheza hadi leo wameshinda michezo 11 wakiwa wametoka sare miwili. Hali ni tofauti kwa Namungo ambao wameshuka nafasi ya sita kwenye ligi wakiwa na pointi 18 zikiwa ni nusu ya pointi ambazo wanazo Yanga wakiwa wamepoteza michezo sita na kushinda michezo mitano tu. Matokeo yao hayo yasipuuzwe, kwani Namungo anapokutana na timu kubwa wamekuwa wakibadili sana na kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Timu hizo zinakutana huku kwenye mechi zao za mwisho, Namungo ikiwa na rekodi mbaya ya kufungwa mabao 3-1 na Singida Big Stars. Yanga yenyewe inakwenda Lindi ikiwa ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons kwenye dimba la Mkapa, ukiwa ni mchezo wa kwanza ambao kocha wake Nasreddine Nabi alianza adhabu yake ya kufungiwa michezo mitatu. Hata hivyo, wakati Yanga watatakiwa kufanya kazi kubwa ya kumchunga Kichuya, Namungo wao watatakiwa kufanya NAMUNGO wao watatakiwa kufanya juhudi haswa kuhakikisha staa wa Yanga Fiston Mayele hawafungi, kwani hadi sasa kwenye ligi tayari ana mabao 10 na pasi moja ya bao. Timu zote hizi ni waumini wa kutumia upande wa pembeni, yaani kubadilika pale ambapo wanaona mambo yanakuwa magumu. Kutokana na takwimu za mechi hii, ni vyema mashabiki wakaenda kuitazama, lakini wasiende na matokeo yao mfukoni. NAMUNGO afunguka. Winga wa NAMUNGO Shiza Kichuya alisema kuwa wamejipanga kwa 100% kupambana na Yanga kwa kuwa ni timu kubwa, na nukuu alichokizungumza. Sisi tunawaheshimu Yanga kwa kuwa ni timu kubwa. Mara nyingi ukicheza na timu hizi kubwa halafu ukaenda kichwa kichwa utaumia. Tumejipanga vyema na tunaweka juhudi za hali ya juu kuhakikisha kuwa tunapata ushindi. Lakini Yanga nao wanatakiwa kufahamu kuwa wanakutana na timu ambayo imeshapewa maelekezo kutoka kwa mwalimu wao, na kila mchezaji tumejiandaa bila kujali ni ukubwa au mdogo, alisema Kichuya, ambaye kwenye mchezo wa mwanzo wa mwaka huu alifunga bao moja walipolala mabao 2-1. Hata hivyo, jambo la ajabu ni kwamba Yanga hawakutokea kwenye mkutano huo kwa maelezo kuwa wapo nje ya wilaya. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo hapo chini ya video, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.